Ukiwa sehemu salama, usiwe sehemu salama, Mungu anasikia maombi. Anasema kwamba ni lini ambapo Mungu anasikia maombi? Ni wakati gani ambapo Mungu anasikia maombi? Je, ni asubuhi peke yake? Je, ni jioni peke yake? Je, ni mchana peke yake ambapo Mungu anasikia maombi yetu? La hasha, Mungu anasikia maombi hata ukiwa umefumbua macho. Haleluya! Ukiwa unamwambia Mungu, hitaji langu ni hili, naomba unisikilize, Mungu anasikia. Hata ukiwa kwenye gari unasema, Mungu, hapa sioni kama kuna usalama ninakoenda, naomba unilinde. Unajua kuna wengine, kuna siku moja hivi niliona Hope Channel wanaomba, nikamwambia baba, mbona yule mchungaji hajafumba macho? Akaniambia macho sio lazima kufumba. Akasema unapofumba macho sio ishara kwamba Mungu amekupokea. Ila unaweza ukaomba wakati wowote pasipo kufumba macho na Mungu akafanya nini? Akakusikia. Wewe tuchukulie labda uko labda sehemu ya hatari, na mfano nitaka kutumia, lakini uko sehemu ya hatari, unapambana na ile hatari. Niliwahi kuambia Kibangu nikasema kwamba kuna mtu anaomba aombewe apone, yaani anataka tumwombee apone, lakini aishi alafu apotee, ila hataki kuombewa Mungu akae naye hata anapolala basi alale na huyo Mungu wake, ila anang'ang'ana, jamani washiriki, niombeeni nipone, wakati huenda ugonjwa wake sio wa kupona, na huenda ukipona unapotea. Kwa Mungu anasema huyu hata mkiomba vipi ni lazima atalala. Kikubwa amelala upande.